Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF umekabidhi vifaa vya kuhifadhia taka kwa uongozi ya hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja vyenye jumla ya thamani ya shilingi milioni 5 za Kitanzania. Akikabidhi vifaa hivyo kwa niaba ya mkurugenzi mwendeshaji wa ZSSF Meneja Tehama Haji Ameir huko katika viwanja vya Kariakoo mjini Zanzibar, amesema lengo kuu la kutoa msaada huo ni kutimiza ombi lililotolewa na hospitali hiyo na kuunga mkono sekta ya afya nchini.
Nimekuja kwa niaba ya mkurugenzi mwendeshaji wa mfuko wa hifadhi ya jamii kukabidhi vitu hivi, lakini kwa maelezo machache nilikuwa niseme kidogo. Tumetoa msaada huu, kwanza ilikuwa ni wajibu wetu kama mfuko kwa jamii kuzisaidia sekta za elimu na za afya, ambayo misaada yetu mingi sana inakuwa inaelekea katika upande huo. Lakini jengine kutimiza au kulitekeleza lile ombi ambalo lilitoka kwa hospitali ya Mnazi Mmoja kuhusiana hivi, na baada ya uongozi wa mfuko kulitafakari, kuliona la umuhimu, kusema kweli ndio ikapatikana dustbin hizi. Lakini pia kuunga jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, serikali ambayo inaongozwa na Dr. Ali Mohamed Shein katika kuisupport hii sekta ya afya na elimu na zio. Lakini sasa msaada huu tuliotoa sisi hapa kwa hospitali ya Mnazi Mmoja, si mara ya kwanza, wao wanafahamu tumekuwa tukitoa hivyo na tunatoa na tutaendelea kutoa kadri hali ya kifedha itakavyoruhusu, kusema kweli. Na tunatoa msaada huu kwa ajili ya hospitali ya Mnazi Mmoja kwa sababu kwanza ndo hospitali yetu ya rufaa tunajua, lakini pia na kwa hospitali wa shirika, hospitali ya Mwembeladu na hospitali ya wagonjwa wa akili, kadri uongozi wa hospitali mtakavyoona inafaa.
Naye mkurugenzi mtawala na uwezeshaji wa hospitali ya Mnazi Mmoja ndugu Abubakar Hamis ameishukuru ZSSF kwa kuendelea kuisaidia sekta ya afya kwa kutoa msaada wa vifaa mara kwa mara. Aidha, amesema msaada huo utasaidia kuenea kwa maradhi ya mlipuko hospitalini hapo.
Tutoe shukurani zetu za dhati kabisa kwa ZSSF na uongozi mzima kwa msaada huu. Bila shaka tulileta maombi yetu muda mrefu, lakini mkaweza kuthamini na mkaujua umuhimu wake, na leo hii mmefanikisha. Kwa hiyo ni jambo la kupigiwa mfano na jambo la kupongezwa. Na madebe haya ya kuhifadhia taka ni moja ya njia sahihi ya mfumo wa kuzuia maambukizi kwenye mfumo wa kumanage zile taka za hospitali. Kiufupi, kiutaalamu, ndani ya hospitali tunatakiwa tuwe na kila idara tuwe na madebe matatu, na kiutaalamu yenye rangi tofauti. Unaweza ukaanza na rangi nyeusi au ya kijani kwa maana ya kuhifadhia taka za kawaida za nyumbani, vyakula, mabaki hizo. Lakini taka debe la manjano kuhifadhia taka za hospitali zilizokuwa hazina maambukizi makubwa, mfano vichupa vya dawa, drip ilikuwa ishatumika ilikuwa haijachanganyika na dawa, lakini ndoo nyingine rangi ya nyekundu ilikuwa yenye maambukizi. Kwa hiyo sasa unaona ule umuhimu wake. Ukikosa hivyo, maana yake tayari mfumo ushaukosea na mtu alikuwa hajui anaweza akachanganyisha zile taka. Kwa hiyo sasa ndoo hizi maana yake zinaweza kukamilisha ule mfumo mzima wa kutenganisha taka. Nitoe wito kwa jamii waione umuhimu wa ZSSF. Sisi hospitali ya Mnazi Mmoja tumekuwa tunashirikiana nao, na mara nyingi tunapoleta maombi yetu basi wamekuwa ni mstari wa mbele kuyakamilisha. Kuna kipindi tulileta alikuwa mabenchi ya kukaa watu pale jengo jipya tulifungua, alikuwa yako mabenchi lakini alikuwa hayakidhi haja, kwa hiyo tukaomba mkatukamishia na mambo mengine. Hata hizo dustbin tuliwahi kuomba lakini muda mrefu, sasa hivi tumeleta tena. Kwa hiyo tumekuwa tunashirikiana na nyie mara kwa mara. Nitoe wito tuendelee kushirikiana kadri itakapotokezea, tunaendelea kushirikiana.
Kwa habari hizi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Zanzibar24 kwa habari na matukio.